Wote karibuni, jisikieni huru. Mimi nahubiri tu, lakini Bwana Yesu apewe sifa. Wale watoto na wale vijana nimefurahia sana hilo neno. Bwana Yesu apewe sifa. Samuel ameniita sawa, lakini mimi kupitia hilo neno la kwanza na la pili, watoto na hata vijana, ninasikia nimekombolewa. Amen. Basi habari ya kupita pita. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ninakushukuru Baba kwa neema yako na nguvu yako ya pekee Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa maana ni wewe uliyenifikisha katika hii madhabahu yako takatifu Baba, ukanitumie Baba kama vile ulivyomtumia Yeremia Bwana, katika jina la Yesu. Unitumie Baba kama vile ulivyotumia wale watoto wadogo Bwana, katika jina la Yesu. Unitumie Baba kama vile ulivyotumia wale vijana katika jina la Yesu. Ukaniongoze Baba, ninahitaji kutawaliwa na wewe Baba na kuongozwa na wewe kupitia neno lako Baba takatifu. Asante Mtakatifu, uinuliwe na upewe sifa, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba tena kuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Apewe sifa Mwokozi. Neno la vijana limenigusa mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Basi sitakuwa mrefu sana. Wajua ukipenda Yesu sana mpaka ukataliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na maneno yalipelekwa kwa mamangu, wakasema huyo Gideon anapenda Mungu sana hata hafanyi kazi huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kambe mtu alikuja akanitembelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usitie shida. Penda Mungu, penda Mungu sana. Twende katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 4:7 ukapate kusikia. Bwana Yesu apewe sifa. Sote tulitoka huko na tumekombolewa na damu ya Yesu. Ni Injili, yaani hili linaitwa Agano Jipya. Mungu aliye hai. Asante Baba kwa yote aliyopata. Yohana 4:7 tukapate kusikia vizuri na usikize hilo neno, ni faida kwako kijana, mtoto na hata mzee. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo neno ni faida kwako hata kwangu pia. Endelea.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
Bwana Yesu apewe sifa. Endelea. Tega sikio lako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Endelea.
Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
Akamwambiaje mwanamke Msamaria? Endelea.
imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu mimi?
Bwana Yesu apewe sifa. Iweje wewe Myahudi unataka maji kwangu mimi? Bwana Yesu apewe sifa. Endelea kidogo hapo.
Kwangu nami ni mwanamke Msamaria.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Wayahudi na Wasamaria wakati huo walikuwa hawachangamani. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka ujue ya kwamba huyu Yesu ni nani. Tega sikio lako upate hilo neno likakusaidie, likanisaidie, na ukafunguliwe na ukabarikiwe na ukamwone Mungu nyumbani, kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako leo ni leo. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Maana Wayahudi
Hawachangamani na Wasamaria, yaani LIKONI na Wakisii hawashikani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Wajua kipindi kile cha wakati wa Moi, ikiwa mdogo, ikiwa anakunywa yale maziwa, kuna neno alikuwa anatamka, anasema hakuna cha Mburuma Murabai, hakuna cha. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mimi ikawa sijajua, maana nilikuwa kijana. Kumbe huyu Moi ambaye ni marehemu alikuwa anajua yale maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako kwa Yesu hakuna ugumu.